Instagram wa Mazauji TZ ambao ndio kikundi hiki cha madrasa kwa updates mbalimbali, lakini pia
Da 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 da.
Baba nawe unaweza kuvaa miwani?
kupitia YouTube channel yao ya Mazauji TV, MAZAUG,
Miwani inakuja hivi. Aya masubista. Kaingia.
Ule jimbo
MAZAUG
Changanya.
ulio kali lile mwanangu
TV,
Aya
uliopiga lile.
ambapo unaweza kupata
ipi?
Lile aya aya.
audio na video za kasida ambazo wanaendelea kufanya na
Ndio umetuliza kichwa.
Acha bwana.
wanaendelea kufanya kupitia channel hiyo, lakini pia updates za hapa na pale kupitia Instagram
Yaani kijuso na ile. Unaikumbuka ile?
Baba wameona ESMA mchokozi, unamuona ESMA kamzabua.
Mazauji TZ, Mazauji TZ. Asante sana.
Maana hayo.
Bebi nyimbo ya yai.
Ile ulikuwa
Uko mbali baba.
ile kiamka asubuhi lazima niwe mwa.
Aya. We. ESMA kani? Baba umemwona ESMA kani?
Eh, mbona.
Aya masubista.
Aya.
Shangilia.
Aya.
Shangana.
Aya.
Aya ma.
Kulinda kwa kunuti,
Napigana jihadi.
neno liwe mazuri.
Well, sasa hiyo ni video ambayo imewagusa watu wengi sana mtandaoni. Ukimwangalia hapo Queen Darleen akiwa na ESMA Platnumz, lakini wako na baba zao wote wawili, kwa maana kwamba baba wa kambo ambaye ni Uncle Shamte na baba mzazi ambaye ni Baba Diamond almaarufu kama Dudu la Yuyu. Umeona eh? By the way, siku ya jana kwanza bwana ilikuwa ni siku nzuri sana. Kwa sababu gani? Hongera sana kwa Diamond na Mama Dangote na familia nzima kwa kuweza ileta familia yote kwa pamoja. Angalia love ambayo imeonyesha siku ya jana, na hata kwenye hiyo video unaona the way ambavyo Baba Diamond ana feel comfortable ikiwa na watoto wake, lakini mzazi mwenzake ama mume mwenza, unaelewa eh? Na hana noma wala nini.
Ya, ni kweli na inapendeza sana. Unajua wakati shughuli inaendelea, aliingia pale babake Mondi, aliingia wakati shughuli imeshaanza. Nikaona kama vile Chibu amegeuka, alafu akampa hai ya mbali hivi, unaona? Na kuna mtu akamwambia mzee babake Mondi ni amka uende katikati pale, mbona uko mbali sana? Maana alifika amechelewa, afu akawa amekaa nyuma kabisa huko. Kwa hiyo kuna mtu akamuinua akamwambia nenda katikati pale. Kwa hiyo akaenda amekaa yeye, amekaa Chibu pale, na mmeona alikuwa akicheza pamoja. So baadaye sasa tunaona kabisa familia nzima ile, Uncle Shamte, Queen Darleen, ESMA, Yuda mwenyewe vile vile, bila kusahau na baba yake Queen na Chibu, mzee Dudu la Yuyu, akawa anafurahi pale. Kwa kweli inapendeza, unajua inapendeza sana, na hii inatia moyo kuona kwamba hakuna ugomvi, hakuna ugomvi, amani itawale na undugu uendelee vile vile.
Na kama ulivyosema hivyo, angalia hata muda ambapo walisimama wakawa wanacheza na nini, yani kuna ile damu ya kifamilia unaiona kabisa ipo na hakuna kubaguana na nini. Ndio maana unakuta hata hapa Queen Darleen alikuwa anajirekodi video, yeye ndio alianza kujirekodi na mzee Dudu la Yuyu. Tunamuita jina hilo kwa sababu ndio jina maarufu ambalo amelipata kutokana na ule wimbo ambao aliutoa, au sio? Yeah, sasa ESMA naye akasogea, alafu Uncle Shamte ambaye ndo mume mwenza naye akasogea, yani ana noma, ashamchukulia kama ni mwanafamilia na nini. Kwa hivyo ni love tu ambayo imetawala. Tofauti na kipindi ambapo hapo nyuma maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa sana mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. So by the way, jana guys ilikuwa ni siku kubwa sana, 40 ya NaseebJunior. Tumeweza kumuona kwa mara ya kwanza na yale maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na mtoto huyu NaseebJunior. Basi jana naweza kusema amepata majibu mengi, au sio? So ilikuwa ni siku poa sana na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. Wewe ulifurahishwa na nini labda?
Unajua ambacho kimenifurahisha ni kuona ule upendo ambao wako nao, kwa sababu ukiacha tu wafanyakazi, lakini hata familia, yani ile kukikaa kwa mbali ukiangalia unaona upendo, yani watu wana furaha, watu wanacheka nini, wanacheza pamoja. Nikagundua kwamba matukio kama haya mara nyingi yanapokuwa yanawakusanya ndugu, jamaa na marafiki, yanakuwa ni ya kihistoria sana. Unajua issue kama ya jana kuja kutokea tena ni muda, labda itokee tu issue yoyote ambayo pengine itafanya wakusanyike pamoja, kama sherehe ambayo itawahusu familia, marafiki, lakini hata ndugu wengine wote. Kwa hiyo nilipenda kuona ule upendo sana, na kikweli pia sana sana pia ile love ambayo alikuwa Mondi anamuonyesha baba yake. Kuna wakati mzee anaaga kuondoka pale, alikwenda naye katika kuna sehemu kama wametengeneza red carpet hivi, akanapiga naye picha. Nikamwona Queen anakuja pale anaongea, ipo Queen, yuko na mzee wao na Chibu, wanaongea kama familia. Kwa hiyo naona kabisa upendo. So kile kilinigusa sana, yani kuona upendo, yani ni kitu kikubwa sana ambacho kimenifurahisha na vingine vingi.
Safi. By the way, ndio kitu kubwa hicho ambacho ukizungumzia katika masuala haya ya kifamilia zaidi ni ile love ambayo wameweza kuionyesha. Lakini kulikuwa kuna matukio mengi sana ya burudani.
Tuliona kuna muda vikapigwa vigoma nini, kukamwagika kwa mauno pale, uno la ESMA Platnumz, uno fulani, uno la Yuda, uno la hatari kabisa. By the way anayaweza, sio kinyonge. Kwa sababu baada ya shughuli kuisha ilifanyika dua, by the way, dua na nini. Baada ya hapo akatolewa mtoto, baada ya mtoto kutolewa na nini, jioni jioni vikaanza anza vigoma vile. Si tuliondoka, ingawa kuna matukio mengine ambayo yaliendelea baada ya pale usiku, ila sisi tuliwahi kuondoka mapema kama saa moja moja, saa 2 hivi tukawa tumeondoka. Lakini jioni ile saa 1, saa 12 mpaka saa 1 pale kuna vigoma vilipigwa pale. ESMA, Queen Darleen wakawa wanayamwaga mauno ya sio mchezo. Na unafahamu tena Diamond ni Mswahili, mtoto wa Tandale. Kwa hivyo ni kama alikuwa anadumisha tu mila, na amekuwa akifanya hivi mara nyingi kwenye matukio mengi sana. Hii sio mara ya kwanza. Utakumbuka hata kwenye 40 zingine zilizopita walikuwa wanafanya vibao kata hivyo ama hivyo vigoma ambavyo vilikuwa vinapigwa, na mwisho wa siku watoto wa kike wanajiachia pale, wanaenjoy kwa kucheza mziki fulani wa kitamaduni. Hilo ni mziki tuseme ama ni nini? Kwa sababu vigoma navyo ni sehemu ya mziki.
Yani ule ni mziki wa Kitanzania, mziki wa asili, hautaupata nchi nyingine yoyote, upo Tanzania tu. Na wakati vinaanza ile jioni jioni, pale uwanjani pale katikati kwenye dimba lenyewe alikuwepo yupo ESMA na Mama Dangote. Queen pia alikuwepo. Sasa Mama Dangote kama vile alikuwa anajishtukia kucheza, nilichogundua
Mama Dangote ana aibu by the way. Watu ndio waelewe kwamba Mama Diamond ana aibu sana.
yani usimuone anaongea vile kwenye interview nini, lakini huwezi kuja kumkuta labda anacheza kigoma mbele za watu, hutaka umuone. Sijawahi kumuona. Na jana wakati nilikuwa nasubiria kuona je atacheza, ESMA akamvuta katikati mama yake, lakini kaona bi mkubwa kama vile yani alishindwa kabisa, yani ikabidi achomoe tu asicheze. Kwa hiyo ni mama fulani ambaye kwenye umati wa watu kujichetua kucheza si mtu wa hivyo yani. Lakini ESMA, Queen naye, Queen alikuwa anaona aibu pia wakati fulani, lakini ESMA akaja kukata utepe yani. Umeona kana anapiga double hazard zile.
Dabo nini?
Double hazard.
Kwa maana gani unataka kusema?
Yani si wao moja moja linacheza.
Yaani wo moja moja ama kalio moja moja linacheza.
Cheza double hazard. Unajua gari ikiwa inatembea kama inakunja kona lazima iwashe hazard, kama ni ya kushoto au ya kulia. Kama imeharibika barabarani inawasha double hazard. Unakuta gari inapiga mwi mwa mwi mwa. Kwa hiyo hata wanawake wana hizo hazard, ipo ya kushoto ipo ya kulia, lakini double. Kwa hiyo ESMA akaingia pale akapiga double hazard. Zikapigwa pale kidogo, nikaona ehe, sasa mimi nikawa na zoom vizuri na kile kijora.
Na ninavyokujua sasa mdogo wangu ukawa ndo pale wamekufikisha mahala pako, kwa sababu umekuwa ukikutana nao vitu mtaani, unaelewa eh? Kwa hivyo na jana pale ulivyoona watoto wampiga vijora nini, lile uno linamiminwa pale, ikawa noma. Najua hali yako uliyokuwa nayo.
Hali yangu ilikuwa kawaida tu, nilikuwa naona vijora vikiwa yani vijora vikiwa vinarushwa rushwa yani. Umeona? Na jana nilikuwa nashuhudia kwa asilimia kubwa hazard. Umeona? Watu hawajakatika. Unajua kuna kukatika afu kuna kuchezesha hazard. Kwa hiyo nilikuwa nashuhudia zile double hazard. Umeona? Kwa hiyo nikana of course unajua ilikuwa ni siku ya furaha. Sisi kama waandishi tulikuwa pale kuchukua habari, lakini tukaenjoy vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu poa sana, japokuwa asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa katika kile Kigoma ilikuwa tu ni marafiki kidogo, ndugu ambao hatuwajui.
Yaani ESMA alialika mashoga zake, Mama Dangote na alialika marafiki zake. Kwa hivyo ilikuwa tu ni familia na ndugu ama jamaa wengine, unaelewa. So ilikuwa poa sana. Lakini baada ya hapo tukaja kumuona Tanasha ambaye alitoka kabla hivi vigoma. Muonekano wa Tanasha unaona kabisa ambavyo amejaribu ku maintain ule mwili, mbali na kwamba amezaa, lakini unaona bado na ule muonekano. Bado sio kwamba unajua tunaelewa mwanamke akijifungua nini kama apate matunzo mazuri kuna kule kuchakachaka fulani hivi, lakini hata yeye mwenyewe unaona hajalegea. Unaonekana kabisa mwili wake bado umekaa vizuri, yani sio mchezo. Na unafahamu yuko busy mbali na ulezi, anafanya muziki. Kwa hivyo kwenye swala la muonekano ni vitu ambavyo nitakiwa vizingatie, na yeye mwenyewe amekuwa hafanyi masiara kabisa kwenye upande huo.
Ya, ni kweli kabisa hicho muonekano katika hilo Tanasha ametisha sana kweli ukimwangalia. Na nahisi anafanya sana mazoezi, lakini plus matunzo ambayo anapewa yanamfanya aonekane bado mtoto fulani hivi, bado mbichi, bado kidakwa. Bado kidakwa kichachu yani, unakula na zile chumvi za Malindi. Maana asili ya kidakwa ule na chumvi za Malindi, chumvi za mawe zile.
Ala.
Unaponda ponda afu unakuwa unachovya kidogo, unakuwa unakula vile vidakwa na chumvi za Malindi. Kwa hiyo ukimwangalia Tanasha kama kidakwa ambacho kinafaa kula na chumvi ya Malindi, chumvi za mawe mawe zile, hatari sana.
Okay. Sawa, lakini ukiacha hivyo mengi ambayo yalitukia siku ya jana, ukiacha mastaa ambao walialikwa, walikuwepo wengine wengi sana ambao ni wananchi tu wa kawaida.
vibe ambayo lilikuwa nje. Unajua wakati ndani inaendelea ile, kuna wengine walikuwa wanakula kwa macho ama wanakula kwa masikio, wanasikilizia nje kinachoendelea ndani, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuweza kusema wote waingie pale kwenye nyumba Mama Dangote, na unafahamu ile nyumba isingeweza kutosha wageni wote.
Kwa hiyo nasikiliza hivi. Ya, ni kweli kabisa, kulikuwa na watu wengi sana ambao nje walitamani kuingia ndani. Sema mimi ambacho kimenisikitisha kidogo, nilitamani nione ule muda wa Vigoma mzee awepo, dudu la yuyu.
Sasa Dula huyu pale alikuwa wanawake watupu, angechezaje sasa?
Kwa mbali kidogo. Kwa mbali unajua zile anakuwa na bebia yani.
Wewe unataka kumuonea mzee wa watu wewe.
Mzee sema mambo yake kubambia. Shamwona kwenye ngoma ngoma zake, kwa hiyo Mswahili yule mzee.
So kinyonge yani.
Yani msimchukulie hivyo yani, yuko vizuri yani.
Sawa, so matukio mengi tutakuwekea hapa, kama hujatazama unaweza ukapitia pitia hapo kuelewa nini ambacho kilijiri pale. Lakini kwa kifupi haya tu tunayozungumza ni kama tu ufupisho ama rasharasha ya kile ambacho kilitokea siku ya tarehe 26 kwenye 40 ya NaseebJunior, mtoto wa Diamond na Tanasha, au sio?
Rasharasha yani. Yep.
Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, na kipi pengine kilikufurahisha unaweza ukatuambia hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wewe hukupenda zile double hazard?
Wakati muda huo mimi nilikuwa busy kidogo kwa sababu kuna mtu nilikuwa nazungumza naye pembeni, kwa hivyo zilinipita, sikuonaona vizuri. Alafu unajua vitu kama vile waga mimi nashindwa kuangalia angalia vizuri.
Unakuwa na makengeza.
Yani nikionaga vile, yani mambo yale yakianza nakuwa kama nimevaa miwani ambao hivi.